Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema mimi sitakuwa wa kawaida. Vile unavyoniona, vile unavyoniona, naenda mbali, naenda mbali. Sikiliza, sikiliza kidogo. Anasema utapokea nguvu akisha kuja juu yako Roho Mtakatifu, nanyi mtaenda mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Oh, ufalme wa Mungu ni katika kuongezeka. Ufalme wa Mungu sio kaa sehemu moja. Mtakuwa mashahidi Yerusalemu, hamtaishia Yerusalemu, mtaenda Yudea kidogo hapa, hamtaishia Yudea, mtaenda kidogo, mtaenda Samaria, hamtaishia Samaria, mtaenda hata mwisho. Sema naenda hata mwisho ya nchi. Biashara yangu inaenda mbali, uinjilisti wangu unaenda mbali, watoto wangu wanaenda mbali, elimu yangu inaenda mbali. Oh, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wewe sema nakataa kuwa mdogo. Sitakuwa mdogo. Sitakuwa mdogo. Nimekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu. Ya kale yamepita, tazama amekuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ipo njia ya kubadilisha maisha yako ni kujitamkia, ni kujinenea. Ya Ayubu anasema najua njia nayoiendea, naye akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu, nitatoka kama. Bwana alikuwa anaona. Biblia inasema Mungu anayanena, anayatamka yale yasiyokuwepo yalikwisha kuwapo.
kana kwamba
Aya, wakati Mungu na shetani wana negotiate mateso ya Ayubu, Ayubu alikuwa anajua kinachoendelea, lakini anajitabiria, anasema najua nipo kwenye mateso, lakini haya ni majaribu ya kitambo kidogo tu, na haya majaribu yakisha kuisha nitatoka kama nini?
Kama dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema hizi ni nyakati napitia tu, sitaendelea kuwa mlisha nguruwe, nitatoka tu, nitarudi kwa baba yangu, naye ataniinua tena, ataniketisha na wakuu. Ile heshima niliyoipoteza ninaipata tena. Biblia inasema nitakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Sema narejeshewa, narejeshea, naita mali zangu zote, naita nguvu zangu zote, mamlaka yangu yote, uwezo wangu wote, ninarejeshewa, ninarudishiwa, ninarejeshewa katika jina Bwana Yesu asifiwe.